Amani ni kitu muhimu katika jamii yoyote hapa ulimwenguni. Amani ambayo inaanzia kwako wewe na hata katika jamii inayokuzunguka pale ulipo. Jeshi la polisi nchini kupitia mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ambo mjini Zanzibar anasema kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu katika maeneo ya Shaurimoyo na viunga vyake kunatokana na vijana wengi kujiingiza katika janga la madawa ya kulevya. Akizungumza na wazazi na walezi kwa niaba ya OCD kituo cha polisi Ng'ambo katika mkutano maalum huko Shaurimoyo, Inspekta Hamisi anasema vitendo vya udhalilishaji na kihalifu vya kupigwa watu mapanga vimeshamiri kama hapa anavyosema.
Mitaa hii ya Shaurimoyo, Kilimahewa, Boriborini na viunga vyake Chumbuni huko ni maeneo ambayo yanasifika sana kwa uhalifu wa kupiga watu mapanga. Yanasifika sana. Yaani kesi nyingi zinazokuja pale zinatajwa maeneo haya. Na wanaopiga mapanga wote wanaishi katika nyumba, yaani sio watoto wa mtaani. Yaani akishafanya tukio anarudi nyumbani, anapokelewa, wakati mwingine anakimbizwa, anakimbilia nyumbani. Yaani hakuna mhalifu wa mitaa hii au hapa kwetu katika eneo langu kusema labda mhalifu huyu hana kwao, hakuna. Wote wana makwao. Kwa hiyo wahalifu wanajulikana. Na wakati mwingine mkifuatilia katika vyumba vyao utakuta mtoto anapanga, anakaa Shaurimoyo hapa, hakuna hata shamba. Kusema labda hilo panga anatumia kwenda kulima wala avui. Lakini mzazi umekaa, uchukui hatua, ufuatilii, usemi. Matokeo yake yule mtoto akikamatwa tukimzuia pale, foleni, watu waje kuomba zamani, afande mwanangu, afande mwanangu. Hizi hatua tuchukue mapema. Ndio maana amewekwa askari wa ulinzi shirikishi, muwafikie, muwaeleze, watuletee sisi kule tuyamalize ya mambo.
Akizungumzia kuhusiana na udhalilishaji katika jamii, mkuu huyo anasema pamoja na kutoa wito kwa wazazi.
Katika jamii yetu kwa sasa kuna changamoto kubwa za makosa ya udhalilishaji. Na hapa tunaona watoto wa madrasa hawa wenetu wapo hapo na wazee wetu wapo, mupo hapo. Ujumbe huu nataka niufikishe kwa kina mama hapo na wengine wanaotusikia kwamba jukumu la kuwalea hawa watoto ni letu sote, yani jamii na sisi polisi na serikali na wote walioizunguka jamii. Kuna mambo mengi wanakutana nayo watoto wanashindwa kuyaeleza, lakini mzazi unaweza ukavigundua hivyo vitu kwamba mtoto wako anakumbana na changamoto fulani ukiwa unamfuatilia katika maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, wazazi mjenge tabia ya kufua nguo za ndani za watoto wenu, wa kike na wa kiume. Hata kama mtoto anaweza kufua siku moja moja, mfanyie surprise, mwambie hebu leta nguo zako nikufulie, alafu zichunguze. Ukiziona nguo ziko tofauti, endelea kuchunguza. Ukiona kuna tofauti zaidi, njoo polisi, utazungumza na sisi, tutajua namna ya kuchukua hatua kuhusiana na hilo tukio. Pengine mtoto anadhalilishwa, hawezi kusema. Na kwa sababu matukio haya yanawahusu zaidi, wahusika zaidi ni watu ambao wako karibu na wale watoto. Unaweza kukuta pengine mwalimu au baba mdogo, mjomba, shangazi, kaka, yani watu ambao wamezunguka pale pale. Kwa hiyo mtoto anakuwa hana uwezo wa kumsemea babake mdogo au mjomba wake au kakake. Lakini ukilianzisha wewe, ukishagundua kutuletea sisi, sisi tunaendelea nayo. Kwa hiyo vitu vya kufikiria.
Inspekta Hamisi akatoa wito kwa watoto wa kike kuhusiana na wimbi na udhalilishaji kwao.
Chengine kwa watoto sasa wa madrasa, watoto hatukatazi msipokee zawadi. Jamii imebadilika kidogo, hatukatazi msipokee zawadi, lakini muangalie mtu gani ambaye anakupa hiyo zawadi, hasa nyinyi watoto wa kike. Watoto wa kike walio wengi wanaingia katika yani wanapata haya matatizo kutokana na tamaduni tu. Kwa mfano, mtoto sema wa miaka 14 Anakutana na mwanamume labda ana miaka 20, 25, alafu anaanza kumuita mchumba wangu. Wewe mchumba wangu nitakuoa. Anaanza kumuita huko mitaani. Siku nyingine anamuita mbele ya mzazi wake, ni majirani, mnaishi kwa hisani na nini. Sasa ile message inabakia kichwani. Inaenda inaenda inaenda, afika miaka 16, 17, ule uchumba wanaubadilisha sasa. Kwa hiyo mashaka mengi yanaanzia hapo. Kesi nyingi zinazokuja vituoni ni watu ambao wanaishi jirani, wanasoma madrasa moja, wanasoma skuli moja, yani wanajuana. Tofauti na maeneo mengine. Maeneo mengine unaweza kukuta mtoto anaishi hapa, mwanaume anaishi Nungwi, hawajuani kabisa. Lakini katika maeneo yetu haya ni hao hao. Yaani huyu anamchukua huyu na huyu anamchukua huyu. Na mtoto wa kike ukimuuliza tu anakuambia mimi mchumba wangu natarajia atakuja kunioa. Kwa hiyo mimi sitaki haikuendana. Kwa hivyo vitu vinaanzia huku. Kwa hiyo mama zetu, msiwaruhusu watoto kutengeneza mazingira ya uchumba wakiwa wadogo. Yaani hilo ndio tatizo kubwa kabisa kwa sasa hivi. Wote hao wauliza hapo, yule akasema atakuja kunioa. Kitu ambacho ni hatari sana.
Seif Rashid Jumbe ni inspekta na mkuu wa polisi jamii shehia ya Makadara, pamoja naye Inspekta Riziki mkaguzi wa shehia, wakaona haya kuhusiana na polisi jamii ili kudhibiti uhalifu na wimbi la madawa ya kulevya kwenye jamii pamoja na kutoa wito.
Sahihi kwa kuweza kututeua sisi kuwa sehemu ya jamii. Ndio maana tukaja na kauli mbiu polisi jamii. Polisi ni sehemu ya jamii na jamii ni sehemu ya polisi. Maana yake mwananchi yoyote ana haki ya kujilinda yeye mwenyewe.
Polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Hiyo ina maana kubwa sana. Tukisema hivyo, hakuna jamii itaendelea pasipokuwa na amani. Na lengo la kushushwa polisi jamii katika ngazi ya shehia ni kutaka kupambana na uhalifu, watu waishi kwa usalama na amani. Kwa maana hiyo, kukiwa na usalama na amani, basi hata shughuli nyingine zote za maendeleo zitakwenda bila mashaka na tutaona matunda yake. Hivi sasa hivi tulipo, tuna wimbi kubwa sana la kuongezeka kwa uhalifu. Hasa uhalifu huu unafanywa na vijana wadogo, tena wengine wako chini ya umri wa miaka 18. Na sababu basi ni ipi? Kwa research tuliyoifanya haraka haraka, basi ni kuongezeka kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Mnanifahamu nikisema hivyo? Uongezekaji wa matumizi ya madawa ya kulevya. Na hivi sasa hivi wameenda mbali zaidi na wamebadilisha mbinu, kwa sababu zile mbinu za zamani tayari ishazoeleka. Kwa hiyo wamebadilisha mbinu na wanatumia watoto wadogo. Kwa hiyo narudi kule kule kwa maneno ya afande, wito kwa wazazi na walezi. Siku hizi wanatumia mbinu ya kuwafungashia watoto wa skuli madawa na kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mzazi umekaa nyumbani, unajua mwanao yuko shuleni, kumbe mtoto anasafirisha madawa ya kulevya. Wako wanafunzi wamekamatwa, wanafanya shughuli hizo bila wao wazazi kutambua kama watoto wao wameshaingia kwenye wimbi hilo. Kwa hiyo hii ni mbaya zaidi kwa kizazi chetu. Kama mtoto mdogo anakabidhiwa kitu hatari kama hicho, ina maana ni rahisi mtoto huyo huyo kutumika kwenda kushawishi watoto wenzie kuingia katika wimbi hilo la uraibu wa madawa ya kulevya. Tunaona vijana mitaani, mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 20 hana tofauti na mzee wa miaka 60 kutokana na athari za madawa ya kulevya. Watoto wameacha shule, ubakaji umeongezeka, uzalishaji umeongezeka. Yote hiyo sababu ni madawa ya kulevya. Tupinge vita madawa ya kulevya ili tuwe salama. Kama nilivyosema, wazazi tuna play part kubwa sana. Vyombo vya ulinzi na usalama tunakuja kuwa kama visaidizi, lakini tunahitaji ushirikiano wenu sana, na ndio maana tupo na nyinyi kwenye shehia na tunashirikiana na nyinyi, tushakuwa ndugu. Kwa hiyo kama ni ndugu, basi dhamira yetu na lengo letu litakuwa ni moja. Sote tunataka kuona kizazi kilichosimama na imara kwa ajili ya taifa la kesho. Wazee mliopo sasa hivi mnaondoka, hamrudi ujanani, mnakwenda mbele.
Unapofika hatima yako, unategemea anayekuja kuchukua nafasi yako ni nani? Ni kijana wa leo ndo mzee wa kesho. Kwa hiyo ina maana busara ulizokuwa nazo wewe leo lazima wazirisi kizazi cha kesho, na kizazi cha kesho ndo hao watoto wadogo wanahitaji malezi yetu. Na jambo la mwisho niwakumbushe, sisi wazazi ndio wenye jukumu la kuwachunga hao watoto. Kama ndo wenye jukumu la kuwachunga hao watoto, basi tuwaelekeze katika njia ya kiimani zaidi. Watoto tuwasimamie katika masuala ya kusoma dini. Tunawaacha sana watoto na wala hatuwajengi watoto kiimani. Mtu kama hatokuwa na imani, basi tusitegemee kama mbeleni huko akija kushawishika kwa mambo ya haramu itakuwa ni ngumu kwake kukataa, ataingia tu kwa sababu hana imani. Lakini akishiba imani katika moyo wake, basi na mimi nina imani kubwa ni ngumu sana kumshawishi mtoto huyo kuingia katika upande wa kushoto. Kwa hiyo ni waasi wazazi, unapofika muda wa swala, hasa wazazi wa kiume na watoto wa kiume, mzazi anatoka peke yake, anamuaga mama yake na kwenda msikitini, anamwacha mtoto nje barazani anacheza game, hakumkumbusha mkewe kwamba muda ibada umefika, hakuwakumbusha watoto wake wa kike kwamba muda ibada umefika, swalini, mimi nakwenda kuswali. Mkamate mkono mtoto wako wa kiume, nenda naye msikitini. Ukimjenga katika mazingira hayo, atakuwa na hofu na Mungu. Ukishakuwa na hofu na Mungu, sidhani kama kesho unaweza ukasubutu kunyanyua panga kumkata mtu. Sidhani kama kesho utasubutu kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili.
Nilichokuwa nataka kusema kidogo, aliposema hapa Afande Sefu, kanigusa kidogo kwenye haya mambo ya madawa ya kulevya. Sasa hivi kuna design ya madawa ya kulevya imeletwa mpaka kwa saizi ya hawa watoto hawa, na wao wamewekewa saizi yao ya madawa ya kulevya. Kuna kitu vidude vidogo vidogo vinaitwa shisha. Yaani vidude vidogo tu hivi, ukikiona mzazi usije ukaangalia mkoba wa mtoto wa shule ukaja kwa kikuta kidude kimekaa sijui aidha kama saa au kimekaa sijui kama kitochi au kimekaa kama kidude cha kuchezea. Tuangalie sana mabegi ya shuleni ya watoto. Sasa hivi kuna madawa, utumiaji wa madawa ya kulevya kwa ngazi ya watoto wadogo ambayo ndio hivyo vinaitwa shisha. Unatumia, anaweza kule mtoto akatumia, kikimaliza kuna sehemu wanakwenda kuchaji tena, wanaenda kuongezewa. Yaani kama unakwenda kuongeza chaji, unatumia, anavuta kama inatoka kama hewa. Kuna flavor kama 3 au 4 mpaka 5. Kuna flavor za nanasi, kuna flavor za ndizi, kuna yani flavor za aina aina. Wewe kwa kawaida hivi huwezi jua kama ni madawa ya kulevya, lakini hayo ni madawa ya kulevya. Wamewekewa kwa kiwango chao. Kwa hiyo wanakwenda taratibu taratibu, anatumia kile, anatumia ilo shisha mpaka atakapofika mbele ndo tayari yeye anaingia. Tayari hata damu yake tayari ishakuwa ishaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo hawezi kuacha, atakwenda mwishoni ile ataiona ndogo ndo ataingia kule kwenyewe hasa. Piga bati lile, unachukua unga wako si unaweka kwenye foil paper, unachoma na kiberiti chini au laita ile. Yaani ngazi kwa ngazi, kadiri anavyokuwa mkubwa ndo anazidi. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ningependa mie kugusia kwenye hilo. Tuangalie sana mabegi ya watoto ya shuleni. Unaweza ukamkuta mtoto ana nini kama saa kabisa ya mkononi, lakini kuna sehemu ukiona si ya kawaida, kuna sehemu unazibua hivi, ukizibua inatoa kama moshi fulani, anavuta mtoto huu, anavuta kichwa chake anapata ile stimu. Kwa hiyo kuna dawa za kulevya kwa gredi za hawa watoto wadogo. Kwa leo sitakuwa na mengi, ni hayo tu, asanteni.
Walimu wa madrasa pamoja na wazazi wakalishukuru jeshi la polisi kwa elimu waliotoa katika shehia yao ya Shaurimoyo kuhusiana na wimbi la uhalifu.
Yaliyozungumzwa hayo si mambo ya maskhara. Kama ndo amekuja halafu ameondoka, yawe yamepita. Hasa kwa wazazi tuyachukue, ni mambo yapo kweli kweli kabisa, si maskhara. Na jamii yetu ya hapa, hao vijana wadogo, ni kweli bwana, toto wetu tumewasomesha hapa hapa, lakini ukiwaona sasa hivi we mwenyewe unawaogopa. Kwa hiyo tuyachukue na tuyafanyie kazi inshallah.
Kwa machache ambayo ni mawaidha tosha Tungekuwa karatasi 10 hazifai, bora huu kurasa mmoja. Kuhusu huu udhalilishaji waliozungumza, na wazee mpo mnasikia, na walimu hawa wapo, kati nikiongozwa na mimi mwenyewe Hamid. Kwa hivyo tunakushukuruni kwa kutuletea hivi.
Tunashukuru jeshi la polisi kwa kuja. Kwanza wengi wao tulikuwa hatujui umuhimu wa jeshi la polisi, lakini kupitia hotuba yao ya leo wamefanya tupate kutambua na kujua kwamba kumbe kuna umuhimu wa jeshi la polisi katika shehia yetu hii ya Shaurimoyo. Kwa hiyo hatuna la kusema, tunasema tunashukuru na tunaomba waandae hotuba nzuri zaidi kuwafahamisha wananchi wasiliogope jeshi la polisi, bali wajenge ushirikiano na jeshi la polisi.
Kuhusu mambo tuliosomesha leo, tunashukuru sana. Watoto ni watukutu, lakini wanafunzi walimu wanajitahidi kuwapa elimu, na vile vile elimu tuliopata sisi wazazi ni changamoto kwetu, tumefahamu sana, tutajitahidi na ulezi huu inshallah.
Elimu walioitoa jeshi la polisi kuhusiana na mbinu mpya ya utumiaji wa madawa ya kulevya katika jamii itawasaidia wazazi kuweza kuwakabili na kuwalinda vijana wao katika shehia zao. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Shaurimoyo, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.